Alhadithu alhadi wassittun an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala ahdihi yantadhiruna al-ishaa hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusallun wala yatawallaun. Alhadith akhrajahu Abu Daud sahahu Daraqutni wa asluhu fi Muslim. Imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema walikuwa masahaba wa mtume wa Allah sallam ala ahdihi, katika zama zake, yantadhiruna al-isha, wanangojea sala ya isha, hatta takhfiqa ruusuhum, mpaka vichwa vyao vina sijui Waswahili tunaita vipi ile kwenda hivi, vinabeta ile kusinzia mpaka ukawa unakwenda hivi, nini ile? Si ni Swahili nyinyi bwana nyote hapa mjui Kiswahili chake eh? Kuweseka. Haya, kuweseka. Kuweseka si mlevi yule unaweseka. Wale walevi walikwenda hivi. Ndio hiyo. Haya. Kuweseka asema bwana. Kwa hiyo masahaba katika zama za Mtume sallam walikuwa wakingojea Isha, sala ya Isha, hatta takhfiqa ruusuhum, mpaka vichwa vyao vinaweweseka kwa usingizi. Katika sunna ya Mtume sallam ambazo ni sunna tumeziacha ni kwamba sala ya Isha asli yake ni kucheleweshwa, kusaliwa saa 4, saa 4 na nusu ndio asli ya sala ya Isha. Umeelewa eh? Lakini sasa hivi sisi tuna haraka tusali saa 2, saa 2 na nusu, lakini asli ya sala ya Isha ni kwamba Mtume alikuwa akiichelewesha. Kwa masahaba wanasubiri sala ya Isha mpaka wanasinzia hivi, vichwa vyao vinaweseka. Thumma yusallun, kisha wanasali, wala yatawallaun, hawatawadhi tena. Hii ni kuonesha nini? Kwamba kusinzia hakutengui udhu. Umeelewa? Kusinzia huko walikokuwa wakifanya masahaba hakujatengua udhu wao, ndio wanasali hawatawadhi tena. Akhrajahu Abu Daud sahahu Daraqutni wa asluhu fi sahihi Muslim. Darajatu alhadith, alhadithu sahih, fa asluhu fi sahihi Muslim bilafdhi kanu yantadhiruna al-ishaa fayanamun thumma yusalluna wala yatawallaun. Imekuja kwa lafdhi hili katika sahihi Muslim. Masahaba walikuwa wakingojea Isha, wanalala kisha wanasala na hawatawadhi tena, kisha wanasali na hawatawadhi tena. Lakini sio kulala kule fofofo, ni kulala kule kwa kusinzia. Unaelewa? Alhadith sahahu Tirmidhi wa Daraqutni. Qala al-Bayhaqi rijaluhu rijalu sahih. Wa qala Ibn Hajar isnaduhu sahih, isnadi yake ni sahih. Mufradatu alhadith ahdihi kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala ahdihi. Alahdu azzaman, ahdi ni zaman. Yuqalu kana dhalika ala ahdi fulan ay zamanihi, inasemwa hivyo alikuwa katika ahdi ya fulan, yani zama zake. Jamuhu uhudun wa uhad, jamu ya ahad ni uhud na uhad. Yantadhirun ay yataraqabuna hudurahu liadai salah, walikuwa wanasubiri na kungojea kuhudhuria mtume kwa ajili ya kutekeleza sala ya Isha. Al-Isha bikasri al-aini wal-maddi wa awwalu dukhuli waqtihi ba'da ghiyabi ash-shafaq al-ahmar, mwanzo wa kuingia wakati wa Isha ni baada ya kupotea mawingu mekundu, baada ya kuzama, Baada ya kuzama na kupotea mawingu mekundu ndio inakuja salatu al-Isha. Sumiyat salatu bihi li'annaha tuf'alu fihi, imeitwa sala kwa jina hili kwa sababu sala hiyo inasaliwa wakati huo. Wa yuqalu laha, pia inaitwa al-isha'ul akhirah. Sala hii ina majina mawili, inaitwa salatu al-isha na pia inaitwa salatu al-isha'il akhirah, sala ya isha ya mwisho. Hatta hadha harfun yati liiddati maani, hii ni herufi ambayo inakuja kwa maana nyingi. Minha annahu yakunu lilghaya walintiha, inakuwa kwa ghaya, mwisho wa jambo. Wa hiya almuradu huna, na hapa ndio muradi wake hiyo. Hatta takhfiqa, mpaka vichwa vyao vinaweweseka. Takhfiqa bikasri alfai fahuwa min babi dharaba, khafaqa yakhfiqu, dharaba yadribu, Ay tamila minan nuas, vile vichwa vyao vinapondoka kwa sababu ya kusinzia. Qala fil Misbah khafiqa bira'sihi au khafaqa bira'sihi idha akhadhathu sinatun minan nuas, ukimsikia ukimchukua ile kusinzia ndio khafaqa bira'sihi. Famala ra'suhu duna sairi jasadihi, kichwa chake kikawesuka bila mwili wake. Mtu akisinzia ni kichwa tu ndio kinachowesuka, si mwili wake wote. Ruusuhum, ruus jamu ras, rasu kulli shay'in a'lahu, rasi ya kila kitu ni ile juu yake. Wa minhu summiya rasu fil insan, na kwa hiyo ndio imeitwa rasi kwa mtu. Rasi ni kitu cha juu, unasema rasul jabal, juu ya jabali. Kwa rasu kulli shay'in ni a'lahu, ni juu ya kitu. Wa minhu summiya rasu fil insani, kimeitwa rasi kwa vile kiko juu ya mwanadamu. Ma yukhadhu min alhadith, awalan an-nawmu al-yasiru min aljalis la yanqudhu alwudu, kulala kudogo kwa mwenye kukaa hakutengui udhu. Mtu amekaa amesikiliza darsa akasinzia pale huku amekaa, si wapo hapo wanaosinzia, wapo nawaona. Udhu hautenguki, Udhu hautenguki kwa wanaosinzia na huku amekaa wasikiliza darsa, udhu hautenguki. Umeelewa? Sababu si usingizi hasa, ni kusinzia. Ndio an-nawmu al-yasiru min aljalis la yanqudhu alwudu, kulala kudogo kwa mwenye kukaa hakutengui udhu. Pili, an-nawmu al-kathiru naqidhu lilwudu, usingizi ule mwingi unatengua udhu. Lima taqarrara fi nafsi sahabi arrawi anna an-nawma naqidhu lilwudu illa hadha alqadar alladhi shahadahu, kwa iliyothibiti kwa nafsi ya huyu sahabi Anas bin Malik, mpokezi wa hadithi hii, kwamba kulala kunatengua udhu isipokuwa kiasi hiki alichokiona kwa masahaba. Masahaba walikuwa hawalali, ilikuwa ni ile kusinzia kwa ajili ya kungojea sala. Alfaida thalitha, at-taharatu min alhadath shartun li sihhati sala, kutaharika na hadath ni sharti ya kusihi sala. Huwezi ukasali kama bado una hadath, hujatawadha. Huwezi ukasali kama bado hujatawadha, huna udhu, sala hisihi. Fanafyu alwudhui fi hadhihi alhala dalilun ala wujubiha fi ghairiha, hii kukanushwa udhu katika hali hii ni dalili ya uwajibikaji wa udhu fi ghairiha, ni dalili ya uwajibikaji wa udhu fi ghairiha mimma yujibu naqdha alwudhu, katika mambo ambayo yanawajibika kutenguka kwa udhu. Kwa udhu ukitenguka ni lazima kutawadha kwa ajili ya sala na kwa ajili ya mambo mengine. Alfaida arabia, istihbabu taakhiri salati al-ishai an awwali waqtiha, sunna ya kuichelewesha sala ya isha na mwanzo wa wakati wake. Istihbabu taakhiri salati al-ishai an awwali waqtiha, sunna ya kuichelewesha sala ya isha na mwanzo wa wakati wake. Faqad jaa fi sahihaini annahu sallallahu alaihi wasallam kana yastahibu an yuakhira al-isha. Imekuja katika Sahihain Bukhari na Muslim kwamba Mtume saa sallam alikuwa akifanya sunna ya kuchelewesha isha, sala ya isha. Wayaqul, na Mtume anasema innahu la waqtuha laula an ashuqa ala ummati, huu ndio wakati wake lau sikuwaonea uzito umati wangu. Huu ndio wakati wake, isha kuichelewesha ndio wakati wake, lau sikuwaonea uzito umati wangu. Umeelewa? Lakini kwa sababu ya Mtume saa sallam anatuhurumia, kwa ndo watu wanaweza wanaswali saa 2, saa 2:30, lakini hasa hasa wakati wake ni huo kwenye saa 4, 4:30 isha. Innahu la waqtuha laula an ashuqqa ala ummati. Alfaida alkhamisa, hirsu sahaba radhiyallahu anhum ala albaqai fi almasjid intidharan lis-salah, pupa la masahaba radhiyallahu anhum la kubakia msikitini kwa ajili ya kungojelea sala. Hirsu sahaba radhiyallahu anhum ala albaqai fi almasjid intidharan lis-salah, pupa la masahaba radhiyallahu anhum la kubakia msikitini kwa ajili ya kungojelea sala. Wa fadlu intidhariha, na fadla za kungojea sala.
Fadhila za kungojea sala. Mtu akikaa msikitini anangojea sala, thawabu zinaingia tu, zinaingia tu thawabu vile anavyongojea sala, muda ule anaongojea thawabu anaziingiza tu. Faqad jaa fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu ahadukum fi salatin ma damat as-salatu tahbisuhu. Mtume anasema ataendelea mmoja wenu kuwa katika sala muda wa kuwa sala hiyo inamzuia. La yazalu ahadukum fi salatin, anaendelea mmoja wenu kuwa ndani ya sala muda wa kuwa sala hiyo imemzuia. Kwa mfano sisi hapa tunangojea sala gani? Tunangojea sala ya Isha. Jambo gani limetuzuia kutotoka hapa? Tunangojea sala ya Isha, tunapata fadhila za sala. Naelewa? Ndio maana hadithi hii, la yazalu ahadukum fi salatin ma damati salatu tahbisuhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fadhila hizo za kungojelea sala ya Isha. Sadisan, sasa sisi si Isha peke yake, ni swala yoyote, swala yoyote. Ukiingia msikitini saa 6 wangojea salatu dhuhur, umekaa msikitini hata kama usomi Qurani, lakini wangojea salatu dhuhur saa 6 uko ndani, waandikiwa tu, zinaingia tu thawabu pale. La yazalu ahadukum fi salatin ma damati salatu tahbisuhu, sala yoyote. Sadisan, jawazu nuasi warruqudi fil masjid. Hadithi pia inaelezea kwamba inafaa kusinzia na kulala msikitini, la siyama lintidhari sala, hasa hasa kwa ajili ya kungojelea sala. Inajuzu wala sio haramu mtu kuingia msikitini akajilaza pale angojea isha, inafaa, inafaa. Jawazu nuasi warruqudi fil masjid la siyama lintidhari sala, hasa hasa kwa kungojelea sala. Na hata bila sala inafaa pia. Ahlus Sufa, masahaba wale waliokuwa mafukara walikuwa wakiishi msikitini, msikiti wa Mtume sallam, wanalala hapo, wanakula hapo. Kwa ni jambo ambalo linafaa kulala msikitini. Khilafu ulama, ikhtalafa alulama fi an-nawmi hal yanqudhu alwudhu'a ala thalathati aqwal. Maulama wametofautiana kwa sala hili la kulala. Je, kulala kunatengua udhu? Kwa kauli tatu. Fadhahaba ba'dhum ila anna qalilahu wa kathirahu naqid. Baadhi ya maulama wanasema usingizi mchache na mwingi wote unatengua udhu, uwe mchache uwe mwingi. Binaan minhum ala anna nafsa an-nawma hadathun yanqudhu al-wudhu, kwa kuzingatia kwao kwamba nafsi ya kulala ni hadath ambayo inatengua udhu. Wao wanazingatia kwamba ile nafsi ya kulala inatengua udhu hata kama mtu hakutoka upepo wala hakufanya lolote katika kulala kwake. Kauli hii ndio inasema kwamba kulala hata kama kudogo kunatengua udhu, si lazima usingizi uwe mzito. Hawa ni baadhi ya maulamaa. Wadhahaba ba'dhuhum ila annahu la yanqudhu qaliluhu wala kathiruhu. Baadhi ya maulamaa wanasema kulala iwe ni kulala kuchache au kwingi hakutengui udhu. Ma lam yatahaqqaq khuruja hadathin, muda wa kutothibitika kutoka kwa hadath. Kama hajashuta, hajatoka upepo, hata kama amelala usingizi mwingi pia udhu wake uko sawa, maadam amehakikisha kwamba hajatoka upepo. Binaa minhum ala anna an-nauma laysa binaqid, hawa ni kwa kuzingatia kwamba kulala kwenyewe hakutengui udhu, walakinahu madhinnatun lilhadath, lakini kulala ni mahali pa kutoka hadath. Kwa hawa wanaosema hivi ni kwamba kulala kwenyewe laisa binaqid, hakutengui udhu. Kutakutengua udhu nini? Ni huo upepo utakaotoka ndiko kutakotengua udhu. Kwa kauli hii ni kwamba kulala iwe ni kudogo wingi au kuchache haitengui udhu. Wadhahaba jumhuru ulama ila anna alkathira almustathqila naqidun duna an-naumi alyasir. Kundi la maulama wanasema kwamba kulala kule kuzito, usingizi mwingi ule mzito, huu ndio unaotengua udhu, si ule usingizi mchache. Usingizi ule mzito ule ndio unaotengua udhu, si usingizi mchache.
Walahum tafasilu fi tahdidi alqalili walkathir, pia wana upambanuzi na kubainisha katika kuweka mpaka huo usingizi mwingi ni upi na usingizi mchache ni upi. Wasifatuhu naqidha madhkuratun fi kutubi alahkam, sifa zake ambazo zinatengua udhu, sifa hizo zimetajwa katika vitabu vya ahkam. Wa hadha alqawlu huwa arrajihu allati tajtami'u fihi aladilla, kauli hii ndiyo kauli yenye nguvu. Hii ndiyo kauli yenye nguvu ambapo dalili zinakusanyika, hii ya kusema kwamba usingizi ule mwingi mzito ndio unaitengua udhu, lakini usingizi mdogo hautengui udhu. Hii ndiyo kauli yenye nguvu. Qala fa inna haditha Safwan ibn Asal kana sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna fi safarin alla nanzi'a khifafana thalathata ayamin wala liyahunna illa min janaba walakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Hadithi ya Safwan ibn Asal anasema alikuwa Mtume SAW sallam akituamrisha tukiwa safarini tusivue hofu zetu kwa muda wa siku tatu mchana na usiku, isipokuwa kwa janaba. Isipokuwa kwa janaba ndiyo tuvue ili tuoge mwili mzima. Walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini kwa choo kikubwa na kukojoa na kulala, hii ni kwamba tusivue hofu zetu, tunapaka maji tu halafu tunakwenda kusali. Rawahu Tirmidhi wa Nasai. Idhan athbata naqdha alwudhu'i min an-naumi kalghaiti walbauli. Hapa Mtume amethibitisha kutenguka kwa udhu kwa kulala. Kama unavyotenguka kwa choo kikubwa na kidogo, pia udhu unatenguka kwa kulala. Ndio athbata naqdha alwudhu'i min an-naumi kalghaiti walbauli. Wa hadithu Anas kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yantadhiruna al-ishaa hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusallun wala yatawallaun dalilun ala anna yasira an-nawmi la yanqudhu. Asema hadithi hii tuliyoisoma ya Anas kwamba walikuwa masahaba wa Mtume sallam katika zama za Mtume wanangojea salatu al-isha mpaka vichwa vyao vinayoweseka, kisha wanasali hawatawadhi tena. Hii ni dalili ya kwamba usingizi mchache hautengui udhu. Umeelewa? Hadithi hii ni dalili kwamba usingizi mchache hautengui udhu, sababu masahaba walikuwa wakisinzia na kuwesuka vichwa vyao na wanasali hawatawadhi tena mara ya pili. Kwa hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba usingizi ule mzito mwingi unatengua udhu, lakini usingizi ule mdogo mdogo ule hautengui udhu. Alhadithu thani wa sittun wa an Aisha radhiyallahu anha qalat jaat Fatimatu bintu Abi Hubaysh ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah inni imra'atun ustahadhu fala athuru afa ad'u as-salah? Qala la, innama dhalika 'irqun wa laysa bihaidhin fa idha aqbalat haidhatuki fada'i as-salah wa idha adbarat faghsili 'anki ad-dama thumma salli. Muttafaqun alayh. Walilbukhari thumma tawadda'i likulli salah. Wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan. Impokewa na mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuja, jaat Fatima bintu Abi Hubaysh, alikuja huyu Fatima bintu Abi Hubaysh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema ya Rasulullah inni imra'atun ustahadu fala athuru, mimi ni mwanamke ambaye ninapata damu ya ugonjwa sitahariki. Inni imra'atun ustahadu fala athuru, mimi ni mwanamke ambaye napata damu ya ugonjwa fala athuru, sitahariki. Afa adau sala, je niwache kusali? Qala la, Mtume akamwambia hapana, usiwache kusali. Innama dhalika irqun wa laysa bihaidhi, huo ni mshipa sio hedhi hiyo, huo ni mshipa sio hedhi. Fa idha aqbalat haidhatuki, ikija hedhi yako, fada'i sala, wacha kusali. Wa idha adbarat, ikiondoka, faghsili anki dama thumma salli, ioshe hiyo damu ya ugonjwa kisha sali. Muttafaqun alayhi. Walilbukhari thumma tawallai likulli sala, kisha tawadha katika kila sala. Wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan, Ameashiria Imam Muslim kwamba hii ziada hii ameiondosha kwa makusudi, hii thumma tawadhai likulli sala, al-Imam Muslim ameiondosha kwa makusudi. Mufradatul hadith: ustahadhu, ustahadhu min alistihadha wa huwa sayalanu dami fi ghairi awqatihi almu'tada. Istihadha ni mtiriziko wa damu katika isiyokuwa nyakati zake za kawaida. Damu inatirizika, hii ni kwa wanawake. Wanawake ndio wanapata mtihani huo wa damu hii ya ugonjwa. Kwa ni mtiriziko wa damu katika isiyokuwa wakati wake wa kawaida, min maradhi, kwa sababu ya maradhi, wa fasadi, na ufisadi. Fayakhruju damu min irqi famihi fi adna rahimi, inatoka damu hiyo katika mshipa huo chini ya mfuko wake wa uzazi. Yusamma al-irqa al-adhil, unaitwa mshipa huo unaitwa al-irqul adhil, mshipa huo ambao unatoka damu hiyo ya ugonjwa. Qala wasayati bayanuhu, utakuja uwazi wake, biatammi min hadha, ukamilifu zaidi kuliko hapa, fi babil haidhi insha Allahu taala, yatakuja maelezo haya katika mlango wa hedhi. Afada'u salata, je niwache kusali? Alhamzatu listifham listikhbari walfa'u litaqib wa ba'daha fi'lun mudhari'un lilmutakallim. Afaada'u salata, afaada'u qala wada'tuhu ada'uhu wada'an ay taraktuhu. Wa aslu almudhari alkasr, wa aslu almudhari alkasru, wa min thumma hudhifat alwaw. Alfi'lu wada'a, alfi'lu wada'a yada'u, ikaondosha hiyo wao. Thumma futiha liajli harfi alhalqi, kisha ikatoa fatha kwa ajili ya harfu ya halqi hiyo ain. Wadaa yada'u, sio yad'u wala yad'u, ni yada'u. Idhan thumma futiha liajli harfi alhalqi. Qala an-nuhatu inna al-araba amatat madhiya yada'u wa masdarahu wasma fa'ilihi fala tujadu. Asema maulama wa nahwu anasema Waarabu wameifisha madhi ya yada'u, wadaa, wameiua hiyo na masdari yake wada'an na ismu fa'ili yake pia wameziua, fala tujadu, hazipatikani hizo. Hadha kalamu an-nuhat. La tati ala thalathati awjuh, ahaduha an takuna jawaban munaqidan li na'am. La ina njia tatu. Moja ni kuwa la inakuwa ni jawabu la kinyume cha naam. Naam kinyume chake ni la, wa hiya almuradu huna, na hapa ndio muradi wake. Mtume alivyoulizwa afa ada'u salata, qala la, usiwache sala. Dhalik bikasri alkafi, dhaliki innama dhaliki irdun, si dhalika. Asema sahihi innama dhaliki irdun wa laysa bihaid. Dhaliki bikasri alkaf khitabun lilmar'ati saila, anaambiwa huyu mwanamke mwenye kuuliza Fatima bintu Abi Hubeish. Wa dha isharatun ila dami alkhariji minha, innama dhalika, hiyo damu, innama dhaliki irqun, hiyo damu ni mshipa, walaysa bihaidin. Irqun bikasri alain almuhmala wa yakunu arra'u akhiruhu qaf, irqun. Qala fi alfathi inna hadha alirqa yusamma aladhil, mshipa huu unaitwa aladhil. Wa qala fi alqamus yusamma aladhir birra, ay anna damaki bisababi infijarin min irqi, hiyo damu yako ni kwa sababu ya infijar, ule mpasuko wa huo mshipa. Kuna mshipa maalumu unapasuka, halafu inatoka hiyo damu ya ugonjwa. Fa idha aqbalat haidhatuki, hedhi yako ikija, bifathi lhai wa yajuzu kasruha, bifathi lhai haidhatuki wa yajuzu kasruha hidhatuki. Almuradu biliqbal husulu waqtiha, ni kupatikana wakati wake. Wabtidau khuruji dami alhaidh ayyama adatiha, kuanza kutoka damu hiyo ya hedhi katika siku za ada yake. Wa idha adbarat, inapoondoka, huwa waqtu inqita'i dami anha Ni ule wakati damu yake ikikatika, inda ibtidai ayami adatiha, wakati wa kuanza zile siku za ada yake. Ma yukhadhu min alhadith, awalan inna alkharija min as-sabilain naqidhun lilwudhu, kitu chochote kinachotoka katika njia mbili kinatengua udhu. Chochote kinachotoka katika njia mbili naqidhu lilwudhu, kinatengua udhu. Wa minhu, pia katika hivyo khuruju dami, ni kutoka damu. Idhan kutoka damu kunatengua udhu. Wa huwa ijma'ul ulama, sio damu ya mkono. Kutoka damu wapi? Katika njia mbili, njia ya mbele au ya nyuma. Tutazungumzia kutoka damu katika njia ya mbele au ya nyuma, umeelewa? Sio kutoka damu mkononi kunatengua udhu. Kama una udhu ukakatika hapa, unakwenda kuosha tu hii damu alafu unasali, si kwamba watawadha tena. Ma yukhadhu min alhadith, pili, inna dama listihadha laysa haidhan, damu hii ya ugonjwa si damu ya hedhi. Wa innama huwa damun lahu asbabun wa khasaisuhu wa ahkamuhu, damu hii ina sababu zake, ina sifa zake, ina hukumu zake. Fasababuhu infitahu irqi al-adhil, sababu yake ni kufunguka mshipa huo wa adhil. Fahuwa maradhun yastad'i albahtha an sababihi wa ilajihi, hali maradhi ambayo yanatakiwa yatafutwe sababu yake na tiba yake. Walidha yandhuru alatibau biqalaqin balighin ila khuruji dami fi ghairi waqti alhaidhi. Kwa hiyo ndiyo maana wale madaktari wanaliangalia jambo hili kwa uoga mkubwa sana, kutoka damu katika isiyo kwa wakati wa hedhi. Liannaha tadullu ala wujudi marad, sababu hii inafahamisha kupatikana maradhi kwa mwanamke huyu, imma bijismi almar'a, ima katika mwili wake mwanamke, wa ghudadiha, au bijihaziha tanasuli, au kwa chombo chake kile alichonacho kile cha uzazi. Aidha ana maradhi katika uzazi wake au katika mwili wa mwanamke huyo. Amma damu lhaidhi fayakhruju min qa'ri rahimi almar'a, ama damu ya hedhi hii inatoka katika katikati ya mshipa wa mfuko wa uzazi wa mwanamke. Fa akhbaraha sallam biikhtilafi almakhrajaini, akaelezea Mtume sallam tofauti ya njia hizo mbili zinazotoka damu hizo. Wa huwa raddun wa tawjihun liqawliha fala athuru, hii ni kurudi na kuelekeza maneno ya huyu mama Fatima, fala athuru, sitahariki. Fa abana laha, Mtume akambainishia annaha tahira, kwamba yeye yuko tahara, talzamuha sala, sala inamlazimu. Mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anasali hivyo hivyo, anafunga, yuko katika hukumu ya tahira, katika hukumu ya aliye tahara. Tatu, amma khasaisu dami listihadha, ama sifa ya damu ya ugonjwa. Faqala al-atibba, wanasema madaktari, innahu damun ahmaru mushriqun khafifun laysa dha raiha, damu ya ugonjwa ni damu nyekundu, damu yenye mwangaza, hafifu, ni hafifu, haina harufu mbaya au haina harufu yoyote. Bainama damu lhaidhi aswadu thakhinun lahu raihatun muntina, damu ya hedhi ni damu nyeusi nzito ambayo ina harufu mbaya, lakini damu ile ya ugonjwa ni damu ambayo ni nyekundu, si nyeusi, ni nyekundu, halafu ni hafifu, sio nzito, halafu haina harufu. Damu ya ugonjwa haina harufu, lakini damu ile ya kila mwezi ina harufu mbaya na ni nzito na ni nyeusi. Hiyo ndio tofauti baina ya damu hizi mbili. Ama ahkamu damu listihadha, ama hukumu za damu ya ugonjwa, fa innahu la yamna'u shay'an min alibadat, damu hii haizuii ibada yoyote. Ibada zote anafanya mwanamke anayetoka damu ya ugonjwa, ibada zote anafanya. Wala al-umura allati yatawaqqafu fi'luha ala taharati almar'ati min alhaid, wala hakuna mambo ambayo yatasangaa kuyafanya kwa tahara ya mwanamke huyu min alhaid. Falmustahadhatu tu'tabaru fi hukmi tahira, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anazingatiwa, yuko katika hukumu ya mwanamke aliyetahara, anasali, anafunga, anasoma Qur'ani, mambo yote, kinyume cha damu ya hedhi. Alfaida alkhamisa, Lam yurakhis laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tarki as-salah wa innama nahaha an tarkiha, Mtume hajamruhusu kuacha sala isipokuwa alimkataza kuacha sala. Unaelewa? Hajamruhusu kuacha sala isipokuwa alimkataza kuacha sala, kwamba usiwache sala, endelea kusali. Alfaida sadisa, amaraha alayhi salatu wassalam an tumayyiza baina dami haidhiha wa dami istihadhatiha. Mtume alimwamrisha apambanue baina ya damu ya kawaida ile ya kila mwezi na damu hii ya ugonjwa. Wadhalika bi an tajlisa fala tusalli ayyama adatiha, ni kukaa asiswali katika zile siku za kawaida yake za kila mwezi. Lianna aladata aqwa min sairi aladilla, sababu ile kawaida ina nguvu sana kuliko dalili zote. Ala tamyizi dami alhaidhi, kuliko kupambanua damu ya hedhi, min dami listihadha. Yani mwanamke akipata damu ya ugonjwa, kwa mfano amepata damu ya ugonjwa ameingia tarehe 1 ya mwezi wa 10, imeanza ile damu ya ugonjwa. Ilipofika tarehe 2 akaona mabadiliko, damu ya hedhi sasa imekuja pale pale, imekuja damu ya hedhi, damu mbili ziko wakati mmoja. Anatakiwa akae kiasi kile cha kawaida yake ya kila mwezi. Kama ile damu ya hedhi inatoka siku tano, siku tano zile hasali wala hafungi. Kama siku zake yeye ni 7 za kila mwezi, siku 7 zile hata swali hatafunga. Baada ya hapo ataendelea kuswali na kufunga, sababu inayoendelea pale si hedhi tena, ni damu ya ugonjwa. Unaelewa? Sasa nasema hii kufuata kawaida ndio ina nguvu zaidi kuliko kupambanua baina ya zile damu mbili, kwamba hii damu hii ni nyeusi, hii ni nyekundu. Ile kushikamana na ada yake ni aula zaidi. Anakaa siku 6 au siku 7 hasali, baada ya pale tena siku ya 8 na 10 anaendelea kusali, sababu damu inaendelea, si ile ya kawaida ya kila mwezi. Fa in lam ta'lam adataha, asipojua kawaida yake, amilat bitamyizi baina damaini, sasa atatumia hiyo kupambanua baina ya damu mbili. Fadamu lhaidhi aswadu thakhinun muntinun, damu ya hedhi ni nyeusi na ni nzito na ina harufu mbaya. Wa damu listihadha khilafu dhalik, damu ile ya ugonjwa ni nyekundu na si nzito, ni hafifu na haina harufu. Kama hajui ada yake ni siku ngapi, sasa atakwenda kwenye kupambanua baina ya hizi damu mbili, halafu atatekeleza kwa ujuzi wake. Alfaida sabia, wujubu ghasli dami lhaidh lissalah, wajibu wa kuiosha damu ya hedhi kwa ajili ya sala, liannahu najis, sababu damu ya hedhi ni najisi. Wataharatu min najasa shartun lisihhati salah, kutakasika na najisi ni moja katika masharti ya kusihi sala. Kwa damu ya hedhi ni damu ya najisi, damu ya istihadha si najisi, damu ya mwilini hii ikitoka si najisi, lakini damu ya hedhi ni najisi, lazima mwanamke aoshe damu yake. Alfaida thamina, inna ala almustahadha an tatawallaa likulli sala, kwa yule mwenye damu ya ugonjwa anatakiwa atawadhi kwa kila sala. Wa mithluha kullu man bihi hadathun daim, na ni mfano wake kila mwenye hadathi inayoendelea. Min salisi baulin, mwenye salisi ya baul. Salisu baul ni maradhi ambayo mkojo hawezi kujizuia. Mtu ana maradhi ya mkojo hawezi kuuzuia, anatakiwa aswali hivyo hivyo, avae kibinda halafu aswali hivyo hivyo, hata mkojo ukitoka katika kibinda aendelee kuswali, lakini kila wakati wa sala atawadhe tena, kila wakati wa sala atawadhe tena, sababu udhu haukai kwake, mkojo unatoka. Au jurhin la yarqa damuhu, au na ana jeraha ambalo damu yake haisimami, pia huyu anatakiwa afunge jeraha lake halafu asali hivyo hivyo, halafu atawadhe kila wakati wa sala. Au istimrari khuruji rih, au kuendelea kutoka upepo. Kama mtu ana maradhi hayo, kama mtu ana maradhi ya upepo, hamjafahamu upepo? Hamjafahamu eh? Kama mtu ana maradhi ya kutoka upepo hausimami, upepo hausimami, anatakiwa aswali hivyo hivyo huyo, umeelewa? Aswali hivyo hivyo, lakini kila swala atawadhe tena, kwa sababu ni maradhi.
Alfaida tasia, nahyu lhaidhi ani sala, kumkataza mwenye hedhi kusali, wa tahrimu dhalika alaiha, na kuharamishwa jambo la swala kwa mwenye hedhi, ni haramu kusali. Wa fasaduha minha, na ufisadi wa swala kwa mwenye hedhi, sala yake haisihi hata akisali. Wa huwa ijma'u ulama, hii ni itifaki ya maulama. Alfaida alashira, inna alhaidha la taqdi salata ba'da tuhriha, mwanamke mwenye hedhi halipizi sala baada ya kutaharika kwake. Mwanamke mwenye hedhi halipizi sala baada ya kutaharika, halipizi sala. Saumu analipa, saumu atalipa baada ya mwezi wa Ramadhani, lakini swala zile za siku saba alizoziwacha za kila mwezi hazilipi. Kwa sababu gani? Tashil, mwanamke amesahilishiwa jambo hilo, mwanamke amesahilishiwa kutolipa sala, lakini saumu atazilipa. Wadhalika akhdhan min adami amrihi sallallahu alayhi wasallam laha bidhalika, na hilo linachukuliwa kwa kutomwamrisha mtume mwanamke kwa hilo. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, fa inna ta'khira albayani an waqti alhaja la yajuzu, kwani kuchelewesha bayana na wakati wa haja haifai. Alfaida alhadi ashar, alhadithu dalilun ala qabuli qawli almar'a fi ahwaliha. Hadithi hii ni dalili ya kukubali kauli ya mwanamke, inakubaliwa katika kuelezea hali zake, min alhamli, mimba, walhaidhi na hedhi, walidda na eda, wanqidhaiha na kumalizika kwa eda. Maneno yake yanakubaliwa katika masala haya yanayowahusu wanawake. Alfaida thania ashar, anna almustahadhata tusalli, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anasali, walau ma jarayani dami, japokuwa pamoja na kupita damu inatoka. Liannaha tu'tabaru min at-tahirati min alhaid, sababu anazingatiwa ni katika watu waliotakasika na hedhi. Alfaida thalitha ashar, warada fi ba'dhi turuqi hadha alhadithi inda al-Bukhari waghtasili, imekuja hiyo katika baadhi ya njia za hadithi hii kwamba Mtume alimwambia naoga, walmuradu bihi alightisalu min alhaid, ni kuoga hedhi, si kuoga hiyo istihadha. Alightisalu min alhaid idha adbarat ayamu haidhiha, zikimalizika zile siku za hedhi yake. La annahu amara bilightisali likulli sala, si kwamba Mtume alimwamrisha asali kila wakati wa sala. Arabi ashar qawluhu thumma tawadhai likulli sala, hii ni ziada rawaha al-Bukhari wa hadhafaha Muslimun amdan. Al-Imam Muslim ameondosha ziada hii kwa maksudi, li'tiqadihi annaha ziyadatun ghairu mahfudha, hii ni ziada ambayo haijahifadhiwa. Wa innama tafarrada bihi ba'dhu ruwa, wamepekeka nayo hii baadhi ya mapokezi wa hadithi. Lakin qala al-Hafidh fi Fath al-Bari innaha ziyadatun thabita min turuqin yantafi ma'aha tafarrudu man dhakarahum Muslimun. Hii ni ziada imethubutu kwa njia ambapo hukanushika pamoja naye kuwa hao aliyowataja Imam Muslim kwamba wametafarrad kwa ziada hii. Kwa hiyo thumma tawadha li kulli sala, kisha tawadha kwa kila sala huyu mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Alfaida alkhamisa ashar, almuallifu awrada hadha alhadith fi babi nawaqid alwudu liajli hadhihi ziyada thumma tawadhai likulli sala. Mtungaji wa kitabu ameileta ziada hii katika mlango huu wa vitenguzi vya udhu kwa ajili ya ziada hii, kisha tawadha kwa kila sala. Wa illa famunasabatu alhadith an yudhkara fi babi alhaidhi, munasaba hadithi ni kutajwa hadithi hii katika mlango wa hedhi. Waqad aadahu hunak, na ameirejesha hadithi hii huko. Wallahu alam. Asadisa ashar, jawazu samai rajuli alajnabi sauta almar'ati inda alhaja, inafaa mwanamume ajnabi kusikia sauti ya mwanamke inda alhaja, kwa haja na dharura. Idha lam tulayinhu, asipoilainisha mwanamke sauti hiyo, watakhdhahu, na kuirembesha. Sauti ya mwanamke ni fitna, eh? Sauti ya mwanamke ni fitna. Mwanamume hafai kusikiliza sauti ya mwanamke, lakini kama hailainishi wala hairembeshi, itafaa mwanamume kusikiliza sauti hiyo ya mwanamke, Unaelewa? Lakini mwanamume hatakiwi asikilize sauti ya mwanamke kwa sababu ni sauti ya kurembesha rembesha, itasababisha amtamani mwanamke yule. Al-amru biizalati najasa amri ya kuondosha najisi.
Kukiwa kuna najisi lazima iondoshe. Kadhalika athamin ashar fihi anna dama najisun wa hiya ijma'un illa khilafan shadhan, damu ni najisi na hii ni kwa itifaki ya maulama isipokuwa khilaf shadh. Atasi ashar anna salata tajibu bimujarradi inqita'i dami lhaidhi, sala itapasa kwa mwanamke kwa mujarrad wa kukatika ile damu ya hedhi. Al-ishrun anna salata tasihu hatta fi hali jarayani dami alladhi la yanqati'u, sala itasihi hata katika hali ya kupita ile damu ambayo haikatiki. Kwa yule mwenye damu ya ugonjwa sala itasihi hivyo hivyo hata kama damu inatoka. Hadha wallahu alam wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.